Mambo gani sasa hii?
Na wewe. Hebu tuliza huyu.
Hii mambo gani sasa?
Mama Shiko, hebu achana na yeye.
Wachilie. Wachilie wewe.
Wachana na yeye mama.
Sio, hebu niondokee hapa wewe Baba Shiko.
Achana naye mama Shiko. Ah ah.
Toka hapa. Kuta hapa wewe. Hata unanichukulia bwana yangu wewe.
Achana. Ah, achana naye.
Kuta.
Hebu acha nini?
Kuta hapa. Wewe Baba Shiko, sitaki stori
Mama Shiko, achana na yeye.
Achana naye, achana naye mama Shiko.
zako wewe. Mkaende na huyu mwanamke
Sio hivi.
Shiko, achana na yeye.
tuachane.
Mama Shiko.
Tuachane. Huyu mwanamke atanijua.
Wewe
Rooms. Lakini uko na pesa ya kumlipa, si ndio?
Simeona amenyang'anywa simu.
Sasa simu imeshaenda. Ha?
We,
Simu imeshaenda na uko hapa tu unanipea, hakuna kitu tunamaliza.
Sinyamaze tumalize maneno.
Hakuna kitu tunamaliza. Sasa ndio tumeanza.
ona hizo miaka 2 mmekaa na huyo mwanamke, mnatumianga protection.
Hivyo tu.
Hakuna leo ndo ameingia hapa.
Mnatumianga protection.
Amesema
Miaka 2
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
anaendaga kazi.
Mbona umfanyie hivi?
Kwa miezi 2 zimepita, kazi imekuwa shida. Unaona?
Sasa kazi imekuwa shida.
So ukaona ushughulike kazi ya kuleta wanawake wengine kwa nyumba.
Kazi imekuwa shida. Mimi najitolea na ndio maana nakuja late tupate kitu ya kukula, nalipa rent na
Yeye mwenyewe ndo amejiingiza huku ndani.
Ai.
amejiingiza aje? Mwanamke anajua hadi bedroom yangu nasema ati anajiingiza kwa nyumba.
Mtu anajua hadi room.
Yaani ni shetani amekuja kama ameingia. Wewe ndio umemleta kwa hii nyumba na sio mara ya kwanza.
Mimi
Ukiona nimekushika sio mara ya kwanza, usinidanganye ni mara ya kwanza.
Na unaona amefunikwa amejifunga kale.
sijui ametumwa na nani huku.
Imagine anachukua hadi leso yangu ndio anatumia kujifunga.
Alikuwa anaenda bafu.
Alikuwa anaenda bafu aje? Hadi uko na authority ya kumleta mwanamke kwa nyumba. Hii ndio bafu, si ndio? Siku hizi mnaogeanga kwa nyumba za watu.
Sunyamaze tumalize mambo.
Hapana, hakuna kitu tunamaliza.
Tusuluhishe mambo.
Sasa unamwambia tulie, na hata wewe ungesikiaje umewaste 7 years
Hatumalizi. Hatumalizi.
Na huyu ndio bibi yangu.
ujana wako.
Acha kusema bibi yako, bibi yako aje?
Mimi ndiye rafiki yake.
Mimi niko bibi yako aje na unaniletea wanawake wengine kwa nyumba? Mimi sio bibi yako, uende kwa hao wanawake. Hivyo tu ndio nitakwambia.
Baba Shiko, hii kitu yenye tumepata leo, kama tungepata, ungewahi kuja uambie your wife ya kwamba Mama Shiko, mimi vile unakuja late. Umewahi siku anakuja late?
Nimemwambia mara mingi.
Sasa akikuja mapema
Masaa kuingia hapa hivi kazi anamaliza saa 3.
latest saa 3, na kama customer ndio wanakuja saa 4, unataka afanye aje?
Hapo kwa nyumba. Si watafute mtu mwingine.
Atafute mtu mwingine na anataka kunini alipe.
Sasa nikitafuta mtu mwingine na bado hii nyumba una kazi.
Sasa na hii nyumba Shiko atapikiwa na nani?
Sasa atapikiwa na nani?
Si wewe.
Wewe unafaa unisaidie sasa, ila mimi niko kazi.
Nguo za Shiko zitafuliwa na nani?
Na mimi nakusaidia kuleta pesa kwa hii nyumba, naleta chakula kwa hii nyumba.
Si wewe. Okay, wewe unataka kuleta nini?
Wewe kazi yako ni uniletea wanawake na huwezi pikia hadi huyo mtoto na kila kitu nimekuletea.
Kuleta wanawake kwa nyumba? Ngoja, unataka Mama Shiko atoke kazi mapema ndio kuja wapikie na wafulie?
Ni nini hakuna kwa hii nyumba? Chakula iko ama hakuna? Sasa hii hadi nilikuachia mkate hapa na chai mkunywe, lakini unaona mimi ni mjinga sana. Nikitulia unaona mimi ni fala sana.
Unampeanga pocket money juu nimesikia anapeleka huko nini?
Hakuna pesa sijampea hadi simu, imagine ya mkopa ni mimi namlipia simu yake. Sasa hii ndio mwanamke ameenda nayo. Na hadi haoni kama hiyo ni kitu. Hiyo simu usiporudi kwa hii nyumba tutaonana mimi na wewe.
Sinyamaze tumalize maneno.
Hakuna kitu tunamaliza. Sasa hii ndio tumeanza. Kama unadhani ni mwisho, tumeanza saa hii. Hiyo ndio tumeanzisha. Wewe ndio umenionyesha, sasa tutaendelea hivyo. Huyo Sharon tutaonana na yeye. Yaani ni rafiki yangu na ananifanyia mambo yote.
Usipigane na yeye. Unaona mambo kama hayo?
Hapana, hatuwezi malizana hivyo. Haiwezi kuwa ati mimi nikitoka naye ananiletea wanawake kwa nyumba.
Lakini unajua unafaa ublame bwanako.
Sita, hata huyo si ni rafiki yangu, anajua niko na bwana, mbona ananifanyia hivyo na ni rafiki yangu?
Si amesema amekuwa for 2 years uhusiano na yeye akomboka.
Hapana. Mboka ya nini? Kwani uko na pesa ya kulipa wanawake lakini ya kurudisha hii nyumba umeshindwa, si ndio?
Ama ni ya pesa, ni ya saka anatumia.
Ama pesa yako unatoa, ama nikikupea pesa wewe ndio na maana hadi ukipika chakula kwa itoshi unapea wanawake pesa, si ndio?
Mama Shiko, nimekwambia tu.
Na kuachia pesa hapa at least tupate ya kukula na matumizi. Nikikuja unaniambia sijui pesa imeenda aje, imeenda aje. Kumbe unapelekea wanawake.
Sinyamaze tumalize maneno.
Hakuna kitu tunamaliza. Hakuna kitu tunamaliza.
Kai.
Kama shida yote nimepitia kwa ndoa, nimevumilia na nimechoka. Nasivumilii tena. Hivyo tu. Mungu anajua ile mambo yote nimepitia. Wewe huwezi jua. Ungekuwa unajua ungeniletea mwanamke kwa hii nyumba.
Wewe.
Nanyeshewa kwa mvua na mtoto na uko tu hapa kwa nyumba na wanawake. Imagine bwana vile nimekuja sasa nimechoka na tena unaanza kutuma hadi nianze kukuwa na stress. Hata miaka 2 haijaisha tena umeniletea mambo zingine. Mambo nyingi sana umenipitisha kwa hii ndoa. Hadi nimechoka kabisa.
Amekuwa amekuleta wanawake kwa nyumba ama leo siku ya kwanza?
Sijai mshika na mwanamke mwingine, lakini ile mambo unajua hata kama mtu akuletee wanawake tabia zake unamsoma soma unaona huyu ako na mwanamke ni venye hujamshika naye. Na ndio maana leo nimekushika red handed.
Mama Shiko tu ni leo siku moja.
Mungu alikuwa anataka tu nikushike.
Mimi ni siku moja.
Sio siku moja. Kwa nini nimekushika leo sio mara ya kwanza ama ya pili. Ni kitu umezoea. Imefika mahali umewapeleka kwa room umechoka, umeona umewaleta kwa nyumba yangu. Nimechoka na hii ndoa.
Oi.
Hivyo tu.
Sasa Mama Shiko, you may find out the truth. What's the way forward? Ungetaka aje sasa?
Mimi nataka tu kila mtu akae maisha yake. Juu mimi siwezi kaa na ndoa ya mwanaume mwenye ananicheat.
Ah, Mama Shiko usiseme hivyo.
Hapana, siwezi taka.
Juu ndoa isipokuwa na amani, utakaje na mwanaume mwenye muaminiani na yeye?
Mama Shiko, miaka 7 tumekaa pamoja.
Hapana. Nimekaa 7 years katai, lakini leo juu nimekushika na sijui ni mangapi unafanyanga kama si huko.
Ndio siku moja. Yeye ndo amejileta hapa mwenyewe.
Hapana, anawezaje jileta aje kwa nyumba?
Yeye ndo mwenyewe amejileta.
Na juu nimekupata bila nguo, mbona yeye ndiye amekutoa manguo?
Sasa wewe sasa unaingia kwa nyumba saa ngapi?
Yeye ndiye amekutoa nguo?
Yeye mwenyewe ndo amejileta. Wewe unaingia kwa nyumba saa ngapi?
Hapana. Mimi nimechoka.
Hata mimi niko na mahitaji.
Hapana, mimi nimechoka na hii ndoa.
Sio kuingia kwa nyumba saa 5.
Hakuna kitu tunaongelelea tena. Enough is enough.
Mama Shiko, unajua ulikuwa umeniguzia ya kwamba kuna time nyumba imewahi ingiwa na maji. Ilikuwa hii nyumba?
Yes, sio hii nyumba, kuna nyumba tulikuwa tunakaa. Na ilikuwa nyumba ya pesa kidogo. Na sasa unaona nimejaribu tukakuja nyumba at least sawa kuliko hii. Ile nyumba tulikuwa tunakaa ilikuwa inakaa tu ni kama ghetto. Ha? Najaribu kuvumilia mashida zote lakini napata aoni. Mimi hakuna mambo sijapitia, tumelala chini, tumelalia mabox, tumefika hadi hapa penye tuko ati tunakalia kitu. Tulikuwa tuna box chini na tulikuwa tunakaa hadi hapa kwa floor tunakaa chini hatuna viti.
Umelalia hadi box na yeye.
Sasa tumejaribu, tumejikaza. Sikatai tumefanya mambo nyingi lakini mbona nifanyie hivi?
Mama Shiko, ni leo tu peke yake.
Hapana.
Ni siku tu moja.
Hapana, usiniambie ati ni leo. Sio leo. Hiyo inaonekana umezoea.
Mama Shiko nisamehe.
Hapana, usiniite Mama Shiko. Hiyo Sharon ndio kutoka leo atakuwa anaitwa Mama Shiko wako. Mimi usiniite.
Unajua bado mimi sielewi ati mtu ana cheat juu partner yake anakuja late how?
Imagine ni kazi niko ananiambia ati ananicheat juu niko late.
Uko sure hiyo ndio sababu yenye inafanya utoke nje ya ndoa?
Sawa.
Hebu akwambie sababu nyingine juu mimi sioni kama ni hiyo.
Sema tu ukweli.
Ai, Mama Shiko, yeye ndo amejileta hapa mwenyewe.
Ni nini ilikutrigger unaenda kunini?
Anajileta aje?
Mimi sijui ametumwa na nani.
Yeye ni spirit.
Amejileta na
Yeye ni spirit ati
Yeye ndo mwenyewe amenipata hapa hivi.
shida yako ni uongo.
anakuja tu ana evaporate.
Sasa mimi masaa yote ulikuwa wapi?
Si alikuwa kazi.
Hapana, masaa gani? Si mimi nimetoka kazi. Ni nini sikuprovide kwa hii nyumba?
Si hata nini hapo kwa supu na tukakunywa supu.
Eh? Sasa ni nini sileti kwa hii nyumba? Nasimamilia hii nyumba kama mimi ndio mwanaume wa hii nyumba, lakini uoni kila kitu yote unanifanyia hapa tu ni madharau. Yaani hiyo yote nimejitolea tu ni ya bure, si ndio? Haina shida. Mungu atanilipa. Hivyo tu ndio nitakwambia. Mimi nimechoka.
Hebu tuambie, mbona mlikuwa mnafanya nini bila nguo? Okay, ni sawa, ni siku ya kwanza.
Hakuna kitu unafanya.
Haukuwa na nguo, ni nini mlikuwa mnafanya?
Alikuwa yeye ndo mwenyewe ndo ameingia hapa hivi.
Ama anashonanga manguo, alikuwa anakupima nguo?
Na mbona nimekupata bila nguo? Kama unasema ati ni mara ya kwanza, mbona nimekupata bila nguo?
Alikuwa anaenda bafu yeye.
Alikuwa anaenda bafu hii huku ndio
Na wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi wabadilika nitoke.
wanaogeanga. Na ulikuwa unaenda wapi?
Wewe ulikuwa unatoa nguo ukienda wapi?
Mimi wabadilika nitoke.
Unabadilika hapa ndio unabadilishanga maana kwa bedroom. Unaona unanibeba ufala. Yaani nawapata kwa kiti unaniambia ati ulikuwa unabadilisha. Unabadilishanga kwa bedroom ama kwa sitting room? Eh? Unaona ile mambo unaona kama tu mimi ni mtoto, si ndio?
Acha nikuelezee tumalize maneno.
Hapana, mimi ni mtoto wa rika yako. Ndio maana unanidanganya. Eh?
Sio ndio bibi yangu.
Hapana, sikatai mimi ni bibi yako. Na mbona unaleta wanawake kwa hii nyumba?
Yeye ndo amejileta mwenyewe.
Nimejaribu kukuvumilia lakini sasa nimechoka kabisa. Itabidi sasa wewe na huyo mwanamke mkae na yeye na usirudi kuniita Mama Shiko kutoka leo. Nataka utoke kwa hii nyumba mfuatane.
Baba Shiko, kuna kitu unadanganya.
Hivyo tu ndio nataka.
Bado unadanganya hata kama umeshikwa red handed. Unasema ati ni yeye amejileta.
Amejileta aje?
Mbona hata kama ni kucheat usiende kwa huyo mwanamke?
Yeye ndo ameingia mwenyewe hapa ndani.
Kwa kitanda
Na mbona
Mimi nilikuwa natoka.
yenu.
hujamwambia muende? Mbona hujamwambia muende kwake?
Tulikuwa maliza tu dakika 2 tuende.
Hiyo sio dakika mbili. Yaani kwa nyumba yangu kuna authority ya kuleta mwanamke mkae dakika mbili kwangu na mimi si yuko.
Yeye ndo amejileta mwenyewe.
Yaani mimi nikitoka na wewe unaleta wanawake kwa hii nyumba. Na mimi ndio nalipa hii nyumba hata kama unalipanga. Sasa mimi ndio nalipa. Mbona unanifanyia hivyo? Eh?
Sasa umepatikana, what's the way?
Hapana.
Umepatikana, tumefind out wewe.
Sasa mimi nataka Suzy, mimi nataka huyu mwanaume tuachane. Aende kwa huyo mwenye anaona ndio mzuri. Si unaona huyo mwanamke anakuja hapa ati akiwa uchi,
Ama anakupea nini mastyle deadly deadly?
ananionyesha ati mimi sijui.
Eh? Anakupea mastyle deadly deadly?
Oh,
Sivyo Mama Shiko.
Ama ni nini anakufanyia?
sasa umeona nimezeeka. Mimi siwezani na mambo ya kitanda.
Sio hivyo.
Sasa umeona wanawake umeenda kuniletea malaya huko kwa barabara ndio ukuje ulale nao kwa nyumba yangu, si ndio?
Siko chini.
Mbona ukwenda nao kwa rooms? Ama una pesa ya rooms? Lakini uko na pesa ya kumlipa, si ndio?
Si umeona amenyang'anywa simu.
Sasa simu imeshaenda. Ha?
We, sawa.
Simu imeshaenda na uko hapa tu unanipea, hakuna kitu tunamaliza.
Sinyamaza tumalize maneno.
Hakuna kitu tunamaliza. Sasa ndio tumeanza.
Ona, hizo miaka 2 mmekaa na huyo mwanamke, mnatumianga protection?
Hivyo tu.
Hakuna leo ndo ameingia hapa.
Mnatumianga protection.
Miaka 2 gani?
Amesema ni 2 years.
Amesema ni miaka 2.
Miaka 2 tumekuwa na yeye. Tumekuwa na miaka 7.
Hapana, tumekuwa naye nitajua aje leo ndio nimekushika. Na kama singekushika singejua, ningejua aje mnakaa na yeye.
Leo ndio umeshikwa. Nani?
Mimi nikikuja hapa kwa plot ananionyesha ni rafiki yangu kwanza wa ndani sana.
Tunakaa na yeye na tunakaa na yeye hapa.
Kumbe yeye ndiye ananikula.
Yeye ndo amejileta hapa mwenyewe.
Anakuanga besti.
Best wa kabisa kabisa, yeye ndio rafiki yangu kwa hii plot sana. Kumbe mimi nikitoka yeye ndiye anajua kukaa na mabwana za wenyewe.
Mimi anakugongea.
Eh? Wewe ndio unanigongea. Mimi sijui kugongea wanaume wenyewe lakini wewe ndio unajua kunigongea. Kwa ni mwanamke. Acha kushinda ukiwa
Hebu jibu swali yenye umeulizwa.
Hakuna kitu tunafanya. Hakuna kitu tunafanya.
Hizo nini mmekaa na yeye, mlikuwa mnatumia protection?
Nani?
Kama mmemleta na
Unataka uniambie umeipimwa na huyo mwanamke ama tu kazi yako tu?
Miaka 2 gani? Nimekwambia ni leo tu ameingia hapa hivi.
Hapana, nataka unijibu. Huyo mwanamke
Ameingia hapa leo peke
haiwezi kuwa
amekaa naye 2
yake.
ni leo na
years.
Miaka 2 gani?
anaingia mpaka bedroom.
Amekaa naye 2 years, anajua hadi bedroom yangu, si ndio? Na leo unasema leo ndiye ameingia kwa hii nyumba.
Miaka 2 tumekuwa nayo hizo miaka. Tumekuwa nayo miaka 7, miaka 2.
Amejua aje hii ni bedroom yangu? Mbona hajatoka kwa hii mlango aseme bedroom iko nje?
Sasa ni best yako, sio?
Hapana, best yangu aje? Best yangu mimi nimeileta best yangu hadi hii nyumba hajaingia na ni best yangu. Tunaongeleleanga nje.
Yeye ni kupita alikuwa anapita.
Hata unajua sijaileta wanawake kwa hii nyumba, hadi wanaume hawajaingia kwa hii nyumba yangu.
Sijui alikuwa anakuja kuomba nini hapa.
Juu mimi nataka maisha yangu kuwe private.
Yeye mwenyewe
Mbona unaniletea wanawake hadi kwa bedroom yangu? Eh? Nimekuvumilia, nimechoka sasa.
Hebu jibu hiyo swali.
Nataka wewe utoke uende. Kitu ya pili nataka unieleze.
Hebu kwanza tuelewe.
sasa niende na Shiko.
Mnatumianga protection huyo mwanamke?
It's a yes or no.
Hakuna kitu tumefanya sisi.
Hakuna kitu mnatumianga, si ndio? Eh, hiyo ni obvious. Kitu ya pili, huyu mwanamke amepimwa na yeye. Ni kumaanisha ile pesa yote hadi unaendanga, si wewe ni carpenter saa hii.
Wewe ndio bibi yangu, mimi sijui mambo yake.
Mimi sasa unaniambia ati hujalipa unapelekanga pesa kwa huyo mwanamke.
Hajalipa anapeleka huko.
Mimi nafungiwa nyumba, wewe unaenda unamlipia nyumba. Sio ndio mambo yenye unataka tukae na yeye kwa hii nyumba. Sasa nataka utoke kwa hiyo nyumba yenye unaenda kulipa mkae na yeye. Hii nyumba mimi ndio hata saa hii labda hata wewe ndio umemlipia hiyo rent.
Situlie tumalizie maneno.
Yeye hafanyi kazi lakini yeye anakaa maisha mzuri kuliko yangu.
Anashinda yeye anafanya juu yeye ni best yako, anakwambia anafanya kazi gani?
Yeye anashindanga tu huku. Eh? Hakuna kazi anafanyanga, yeye tu ni huku ananiambianga yeye maisha yake hawezi fanya kazi ngumu. Wanaume wakiwa huku, lakini sikudhani kumbe mimi nikitoka anabakingi na mzee wa. Eh?
Mzee wako anatumia pocket money.
Sasa hata unaingia nyumbani saa ngapi hata?
Kuingia kwa nyumba shida iko wapi na kuingia kwa nyumba na kuleta mwanamke kwa nyumba difference ni gani?
Sawa.
Mimi natoka nakuja late cause niko kazi. Ndio ni provide familia kwa saa hii una kazi. 2 months nimelipa hii nyumba. Chakula ni mimi. School fees huku umemaliza kulipa, nimeshalipa nimemaliza. Tena unaniletea mwanamke kwa hii nyumba ati juu niko mnaniona mimi ni mtu soft sana, si ndio?
Mama Shiko.
Hapana.
Anajifanya mpole, wewe wachana tu na mimi Mama Shiko, mimi kitu naweza kuambia.
Eh? Eh?
Juu umejua ukweli, usingojee kuletewa ugonjwa hapa.
Eh, mimi siwezi itikia.
Sikwambii umfukuze na sikwambii utoke kwa ndoa, lakini chunga sana usiletewe ugonjwa.
Ah ah. Mimi sitaitikia uniletee ugonjwa. Sasa hii juu nimekushika na Mungu ametuma nikushike. Na juu najua sasa hii Mungu anaweza kuwa ameniprotect juu already ameshanionyesha wenye uko.
Sasa ugonjwa gani tunakuwa nayo hizi siku zote?
Mimi kitu yenye nataka ni to divorce.
Ah, sasa
Na tu divorce tu hapa, tunaenda hadi kuandikishana mbele. Hivyo tu.
ni mambo gani umeniletea sasa?
Mlikuwa mmefanya wedding? Ama mlikuwa mmefanya wedding?
Ni mambo gani sasa umeniletea sasa? Nyinyi tokeni hapa hata sasa nyinyi. Tokeni na mtu wenyewe kamera.
Hakuna kutoka, wanatoka, watoki, wewe ndio utatoka.
Ah ah.
Wewe ndio utatoka.
Sasa umesema wewe nini? Amesema hawajapimwa, hawatumiangi protection.
Mtumie protection. Kumaanisha sasa hiyo hujui kama uko mgonjwa ama wewe sio mgonjwa.
Hakuna kitu tumefanya sisi.
Ati hakuna kitu mmefanya.
Yaani
Kwa sisi ni watoto tuwapate hamuna nguo.
Kama huyo mwanamke anajua hadi bedroom yangu, sisi ni watoto. Tumepata kama hamuna nguo.
sasa na ameingia tu leo, ameingia tu hapa leo.
Hiyo demu hadi ile top amevaa.
Wewe umemwona hapa tu leo.
Acha kuniambia ati nimekupata leo ama nimempata leo wewe na yeye. Mlikuwa mnafanya nini kwa hii nyumba? Nimepata hadi ni kama alikuwa amekukalia, si ndio?
Hakuna.
Akasikia mlango umefunguliwa akashuka chini.
Vizuri sana. Na unaona ako na confidence hata walok mlango.
Eh? Eh, hadi sasa hata astuki, nasikia ananiambia atajua kuangalia wanaume wenye juu mimi nimeshindwa kukuangalia, umemuelezea mimi sikuangalii vizuri. Yeye ndiye anajua kukuangalia, si ndio?
Ashamwambia nini? Ashamwambia kila kitu.
Mimi nakujanga nimechoka, kila kitu umeshamuelezea.
Sasa ni mambo gani sasa hii?
Mimi nachokanga, sasa yeye ndiye hajachoka, anakuja kulala kwa kitanda yangu.
Sasa tumalizie maneno basi.
Hapana, mimi sitaki, hakuna kitu tunamaliza. Nimekwambia kumaliza sio leo. Na sasa hizi ndio tumeanza. Ukae ukijua hivyo. Wacha kushinda ukijishika kichwa, unajishika kichwa na hii mambo yote wewe ndio umeleta. Utaimaliza venye ulikuwa unataka. Hivyo tu. Ukae ukijua hivyo. Mimi nimechoka na utatoka kwa hii nyumba, ubebe manguo zako mfuatane, sawa?
Sasa nitoke niende wapi?
Ah, beba manguo. Si mimi ndio nalipa hii rent. Hii nyumba ni mimi nalipa. Toka nje uende.
Na hiyo siku zingine nashiko
Nimesema utoke uchukue manguo mtoke. Ati siku shiko ako na nini? Wewe ndio unamlea saa hii. Unajua kitu yenye anakula saa hii.
mimi ndo babake.
Juu saa hii nimempata huko nje kama hata umemwachanisha. Huyo mwanamke alikuwa anajua mtoto wangu ako na njaa maana njaa. Acha kushinda ukinipea stories.
Sasa ni shetani gani?
Nataka utoke. Mtoto wangu ako 5 years sasa na unaendelea kumtesa. Na kuachia mtoto at least unisaidie, lakini huwezi kaa na mtoto.
Si unyamaze tumalizie maneno.
Afadhali ulete malaya kwa nyumba, mtoto wangu akukue nje.
Si utulie tumalizie tusuluhishe maneno.
Sasa hii ni saa 3 usiku. Na bado hii ni mambo yote unanifanyia.
Si utulie tumalizie.
Eh? Situlii, hakuna kitu natulia.
Sasa siku miaka 7 iende hivyo.
Hapana. Mimi nimechoka.
Hata 10 huenda siku hizi, achana na saba.
Nakwambia mimi nimechoka na hii ndoa.
Ni leo tu siku moja.
Mungu anisaidie tu. Sikuwa najua hii mambo ndio utakuja kunipitishia. Nilikuwa nimekupenda na roho yangu, lakini mapenzi wacha ishe. Hata siwezi olewa ama kuongezea mtoto mwingine kwa hii ndoa. Acha nikae tu na huyo mmoja, hata sitaki mwanaume mwingine. Acha ikae. Yaani nimekuvumilia shida zangu zote. Eh?
Unaona vile anakaa innocent, mtu hata hawezi fikiria analeta wanawake wengine
Nimejitolea. Hivyo ndio anajifanyanga hadi ukimwona huko nje akiwa ametulia unadhani ni mtu mzuri sana.
Watu wenye wametulia ni wabaya.
Eh? Hadi nimechoka. Sikudhani unaweza nifanyia hii mambo. Na venye nilikuwa nimekuamini. Nimechoka na hii ndoa.
Sasa Mama Shiko, unataka aje juu umepata mtu wako? I guess mimi na crew yangu wacha niende juu.
Mimi siuzi kitu yenye nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka juu umejionea kila kitu yote imefanyika kwa hii nyumba.
Acha tu mimi nikae tu single. Kama wanawake single wanakaa vizuri kuniliko na mimi najifanyia kazi.
Ah, Mama Shiko sikuwe hivyo.
Si afadhali nikae peke yangu na nitajilisha kuliko kukaa na mwanaume ananiletea wanawake kwa nyumba.
Mama Shiko sikuwe hivyo.
Yaani mimi nafanya kazi?
Mama Shiko ni mistake tu ya siku moja, ni bahati mbaya.
Hapana, hakuna mistake.
Yeye mwenyewe ndo ameingia hapa ndani.
Hapana. Mimi nimechoka.
Yeye mwenyewe ndo amejiingiza hapa ndani. Mimi sijamuita.
Hakuna mistake iko hapo. Hakuna mistake iko hapo. Hii mambo ni kitu umezoea. Na maanisha hata sasa ni venye sasa umemleta kwa nyumba juu una pesa, si ndio?
Hapana, yeye ndo ameingia mwenyewe.
Time yenye uko kazi unaendanga naye kwa rooms.
Hapana.
Unampea pesa yote, ukikuja hapo unaniambia mara hamjalipwa, mara kumeenda. Kumbe hata sio kazi unakosanga. Unaendanga ukipata kazi unakuja jioni unaniambia ulikosa kazi juu unajua mimi nakuja hapa late. Unajua tukifanya kazi unahesabia mwanamke unamlipia rent na unamfanyia kila kitu. Mimi ndio maana nakaa hapa shagi. Hii nywele yangu hadi sijatengeneza. Yako na nywele mzuri kuniliko. Na yeye hafanyi kazi, ni mimi ndio nachoka. Eh? Hiyo ndio mambo yote unanipitishia hapa. Acha kushinda ukijishika hapo mdomo. Unajishika mdomo nini?
Situlie tumalize maneno.
Usiniambie nitulie, hakuna kutulia natulia. Mimi nimechoka na hii ndoa. Hivyo tu.
Na hata kama hii ndio ndoa, mimi hata mimi siwezi kusupport.
Mimi nataka nitoke kwa hii ndoa. Suzy, mimi sikai kwa hii ndoa tena. Nataka huyu mwanaume atoke kwa hii nyumba, aende kwa hiyo rafiki yangu.
Mama Shiko, situlie tuongee maneno.
Simona rafiki yangu ndio ako na maana sana. Nataka muende muishi na yeye. Hakuna kitu tunamaliza. Sasa ndio tumeanzisha.
Unaona vile ameniumiza.
Mama Shiko.
Naona hadi umeumiza rafiki yangu hapa, kazi yenu tu ni kupiga mdomo hapa leo.
Yeye shida yake, yeye ndo amejileta hapa.
Hapana, amejileta, mimi ndio nimemleta. Nilikuwa nataka ajue ile mambo yenye napitia.
Si Mama Shiko ametuita.
Mimi ndio nimemleta kwa hii nyumba. Juu nilikuwa naambiwa na marafiki unaleta beshte yangu ananiambia unaleta mwanamke huku na mimi siamini. Kumbe ni beshte yangu bado anakuja kwa hii nyumba.
Mashiko, acha niende ni buy painkillers juu si mbaya.
Huh?
Mimi tutaenda na mimi ile kitu naweza kwambia kulingana na mimi vile nimeona hapa hakuna ndoa.
Hapana, mimi sikai naye. Nataka atoke. Si unaona hadi wewe mwanamke ako na authority ya kuchukua simu na ameenda nayo.
Mama Shiko, tumalize maneno.
Nataka umake sure hiyo simu umenirudishia.
Mama Shiko, tukipatana tulikuwa wawili, tutamaliza maneno kwa wawili.
Si simu ni yangu. Simu ni yangu ama ni yako? Unirudishie kila kitu yangu yote hapa. Hadi hizo manguo umevaa mimi ndio nimekubaia, urudishe, uende ukakae na huyo mwanamke. Hivyo tu.
Tunaweza toka tutuzindikisha. Acha niende.
Nitawazindikisha.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.